Sasa niende na hiyo, mimi life yangu inakuanga simple tu. Hata vile dressing unaona niko, si unaona, lakini siku itafika tu unione na masuti.
Hey, tunangoja hiyo siku.
Ni ile tu, ni ile tu.
Hiyo siku ikifika, we just tuite.
Eh, na nitawatafuta.
Hi guys, how are you doing? Hope you're doing amazing. First of all is to thank you all for your support, for your love. Nawapenda sana. And kwa wenye mnijui, naitwa Queen. If you're new here, uje subscribe. Make sure you subscribe. For the returning subscriber, welcome and welcome back and feel at home. And guys, finally, mliniambia mnataka Simon. Simon ako hapa. Nimemtafuta na nimempata. Simon, sasa uko aje?
Yeah. Poa, iko fiti.
Pia si tuko poa.
Mm.
Uliamua utupotelee kidogo.
Ni shughuli tu.
Okay, Simon alikuwa ameondoka kidogo, tukajaribu kumfikia, hatukumpata, but finally juu like hakuna kitu ingeendelea kama Simon hayuko.
Mm.
Nilikuwa nawaelewa pia nyinyi mkiniambia, but finally nimemtafuta, nimempata. Simon, umekuwa vipi?
Mimi niko fiti. Kwa nimetoka.
Hakuna kitu mbaya imekuhapenia kutoka tuachane?
Ah, mimi niko sawa, tangu tuachane hakuna kitu mbaya imenifanyikia. Hata leo asubuhi nilikuwa na daktari, mambo yangu iko sawa. Eh.
Yeah, leo alikuwa amepatana na daktari.
Mm.
Niliwaambia daktari hangeweza, by the time tulikuwa tuna deal na kesi ya Simon hakuwa karibu, so angepatana na yeye. Na sasa Simon hakuwa anataka vitu zake zikuwe sana sana on camera. That's why hadi maybe ulifika mahali ukapotea.
Mm. Eh.
So wamepatana na daktari leo na Simon, unajua tulipatiana gari.
Mm. Yeah. Gari haina shida. Juu hata vitu za maana zenye nilikuwa nataka nilipata. Sasa gari nikaona waache ikae na Shadi juu ya mtoto. Si unajua mimi mtoto namtambua sana. Ah, na nikaona mambo ingine sitaki mambo ya uhusiano sana yeye, lakini mtoto kama kuna shida inahitaji pesa, hiyo nitakuwa nagharamikia na msimamia kila kitu juu mtoto ni wangu. Yeah.
Wow, ulifanya vizuri juu sisi tuliona na daktari pia yeye alikuwa anasema bado tupatie Shanti gari na tuka make sure tumempatia kitu.
Mm. Eh.
Hakuwa na driving license na akasema ataishughulikia.
Ah.
Though ndugu yako alikuwa anaomba kazi.
Eh.
So sijui venye, lakini hiyo ni mambo yao watapanga, si ndio?
Sawa.
Si wewe ushampatia ushampatia?
Nishampea na ndugu yangu.
Like ulishampea?
Oh, ndugu. Ah, Eugene. Eugene pia tulipatana na nikamuona kando sasa kama ndugu. Kuna ile kitu kidogo tu nilimjenga. Eh.
Okay.
Mm.
Hope so hatakufuata fuata tena huko.
Ah, hatutasumbuana tena sasa.
Okay, na kuna huyu mwingine alikuwa Ray.
Ray, ama hmm?
Ray.
Eh. Ray na yeye mambo yake huyu tuliachana hivyo tu. Eh, stori zake sitaki tena. Nataka ile maisha nitakaa maisha yenye nisumbui. Simple life. Nisonge mbele. Eh, sitaki hiyo ma stress ndogo ndogo hiyo.
Okay. Na kuna huyu msichana tulikuwa atu by the way tulikuja tukasema baadaye, juu unajua wako anajua ulikuwa umesema unataka mpige deal upate vitu zako then utoke.
Mm. Oh. Huyo. Oh, eh.
Tuliongea naye lakini akasema mko unachukua simu zake.
Ah, tumepatana leo na chenye ilikuwa imembakia vile tulielewana. Tumemalizana yeye. Mm.
Okay.
Tumemalizana yeye.
Hiyo ni poa.
Eh.
Kama ume clear kila kitu, hiyo ni poa.
Mm.
So unaweza sema tumesaidia.
Tumesaidia, tunasaidiana. Umenisaidia, nimeona mambo vile nilisaidika. Mm.
Na bado umeelewana na daktari bado?
Nilisaidika. Bado tumeelewana, haina mambo.
Na umeona ni mtu mzuri.
Mtu mzuri kabisa.
Yeah, hatungeweza kukuja na daktari saa hizi juu ako na shughuli ingine.
Nilishukuru sana. Nilishukuru sana. Mm.
So tukaamua kwanza waende wapatane na daktari kwa sababu anataka vitu zenye alikuwa anataka kumwambia daktari zikuwe on camera.
Mm. Si hivyo hivyo. Eh.
So guys, si tumeshukuru sana cause umekuwa na sisi, though ulikuwa umeamua tu kututoroka kidogo, but finally tumekukona na tumekupata.
Ah, sikutoroka ni shughuli tu za kazi kazi hivi na kutafuta maisha ingine. Sasa si unaona huku kulienda vile kulienda. Eh, sasa nikaona wacha nianze maisha ingine na pia ni kama niko soko sasa.
Uko soko.
Kama niko soko.
Simon ashasema ako soko.
Eh, eh, niko soko.
If unamtaka ako hapa.
Eh, eh.
Na if unaweza mtaka kuna namba tunawekanga hapo chini.
Mm.
Ukicall useme tunataka Simon na kuconnect hapa hapa.
Mm. Mm. Mm.
And unaona kama unarudi majuu ama?
Narudi, hata natafuta mwenye tunaweza enda kutulia na yeye huko. Mm.
Umesikia venye amesema nataka mtu akwende ama tuende na wewe.
Tutapanga tu. Si niko soko, bora hata huko soko.
So muharakishe, either mkidelay mi naenda. Hey, nani hawezi taka kwenda majuu? Hakuna mtu hawezi penda. So mkidelay tu kidogo hivi tu hivi tumechomoka na wewe, si ndio?
Na mmechomoka na wewe.
Wanikose. Hey, hadi mimi nikuje airport. Ni sawa basi, nimeshukuru juu umekuwa na sisi, umecooperate hadi saizi kukuta. Najua tulikupigia asubuhi mapema na ukaitikia.
Najua. Ukaitikia.
So guys, Simon finally ako hapa, amesema kila kitu na amesema hutaki kupatana na hao wengine. So mi sina shida hiyo, juu hatuwezi mforce kitu hataki.
Maisha ingine,
Kama hivi ndo anataka, tunamwambia ni sawa. Kama ameamua kupeana gari, hatuwezi mforce tumwambie hadi apeane shamba. Hatuwezi, hiyo ni decision yako.
Hiyo ni decision yangu sasa.
Tukirudisha vitu kwako tuna making, hiyo ni decision yako wewe umake. Na hizi vitu hatujapata sisi peke yetu. Si ati niko na hiyo nguvu, sina hiyo nguvu ya kuweza kurudisha hizo vitu, ni usaidizi ya daktari. Na tungeweka hii kesi ya Simon Pen away kama daktari atia yuko tumungoje, hatungeiwacha. Lazima tungeendelea nayo juu alikuwa ameshatuita. So daktari akatuambia mahali yako atawork tu na sisi. So maybe next mtamuona. Yeah, cause hadi nikitoka hapa sirudi home. Tunaenda tunapatana airport from here. Naenda ku receive mtu mwingine, mtamuona. So tunaenda tujitayarishe tu kidogo, alafu tutoke tuende tumuone, atuambie usaidizi yake, mtamuona. So keep tuned, tutaonana baadaye. Kuna kitu unaweza sema, unaweza penda kuambia watu wangu wa Honest?
Chenye naweza penda kusema, nimeshukuru sana na ni kuona wanatujali. Kwanza wananijali. Alafu wanajali Honest Show. Waendelea na kusubscribe. Tunashukuru na tusaidiane.
Na watu wakae loyal.
Wakae Loyal.
Si ndio? 'Cause kama watu wangekaa loyal hatungekuwa tunafanya hii kazi, si ndio? Watu wapendane, watu waache kucheatiana. So guys, from here tupatane airport, like tuende hadi airport because kuna like hii kesi ya huyu mtu tumeidelayisha, si ndio? Juu wewe uliamua kwenda zako.
Niliamua.
But finally you're back na uko sawa.
Niko back Na niko sawa, vitu zangu za maana nimepata. Na nimeamua sasa niende na hiyo. Mimi life yangu inakuanga simple. Hata vile dressing unaona niko. Unaona, lakini siku itafika tu uniona na masuti.
Hey, tunangoja hiyo siku. Hiyo siku ikifika, we just tuite.
Ni ile tu. Nitawatafuta.
Na any, maybe ukipata uko na shida yoyote, we are very ready to help you.
Okay.
Yeah. And behind the camera tuko na HK, ana host HK shows. Yeah. Anakujaga kuni direct na nashukuru sana na muendelee kumsupport, muendelee kumsubscribe na muone vitu zenye ako nazo. So guys, bye. Tupatane airports. Yeah guys, tuonane na nimeshukuru.
Sawa.
Si nimesaidia ya kutosha?
Niko sawa.
Okay.
Naendelea hata nitakutafuta uwezi ni sawa.
Hadi mimi siwezi kusahau. Ni sawa basi.
Sawa sawa, asante.
Okay, karibu.
Haya.